Karibu tena mpenzi mtazamaji siku ya leo kwenye vipindi vyetu vya kila siku. Pia usisahau kutufuatilia kule kwenye social media, YouTube Blackman TV, Facebook pia Blackman TV. Pia usisahau kusubscribe. Siku ya leo tumepata nafasi ya kuwatembelea dada zetu hapa na mmoja mama yao pia ambaye wanao ushuhuda na historia ya maisha yao, jinsi wamekuwa wakipitia kwenye vipengele mbalimbali vya maisha. Na siku ya leo tutaweza kusikia au kutazama na kujua ni bayana gani sababu na kwa nini hawa dada zangu siku ya leo wameweza kufika Blackman TV ili waweze kutoa ushuhuda wao, kuongea na wale wanaotutazama, kupeana mafunzo ili wale wengine pia wajitahadhari kutokana na haya. Nitaanza na dada yangu hapa, mimi namjua kama Vivian. Sasa yeye mwenyewe atajitambulisha kisha atatupea historia yake, jinsi amekuwa akiishi, maisha yake yalivyokuwa, na hadi siku ya leo akafikia hapa. Mengi utasikia kutoka kwake, maana mimi mwenyewe pia natumainia tu kusikia kutoka kwake kwa wakati huu.
Jina ni Genevieve Whitney Ogongo. Niko na ushuhuda, nimekuja kutoa ushuhuda. Nataka kusaidia wanafunzi wenzangu na pia wasichana wenzangu kama mimi waliotolewa katika chini ya maji, walikuwa wanashughulikia mashetani. Hata mimi nilikuwa mmoja wao. Nilikuwa katika kidato cha pili na nilikuwa nateseka sana. Sikuwa kupenda kwangu, ila tu marafiki, kuingia kufanya uhusiano na marafiki. Rafiki yangu mmoja niliyempenda sana ndiye aliyeniingiza, hata si mimi. Tulikuwa wasichana watatu, pamoja na mimi tulikuwa sawa wasichana wanne. Nilipoingia sikuwa najielewa. Saa zingine nilikuwa najipata ka nimelala, afu naota ndoto mbaya mbaya. Sasa kumbe ndoto iko na nguvu. Sasa kama mimi nilikuwa naona ni ndoto, kumbe huyo rafiki yangu alikuwa ananiingiza. Hao wasichana wenzangu pia, ndoto hiyo ndoto ya nimeota tukikaa katika kikundi. Sasa ni wakati wa break, tumekaa katika kikundi, tunajadiliana kuhusu ndoto. Nao pia wananiambia tu, hiyo ndoto yenye umesema ndio hata mimi niliota. Sasa tulikuwa tunajiuliza, kwani ndoto inakaa aje? Tuende tuambie principal, eti hapana. Tukienda kusema kwa principal tutatolewa kwa hii shule. Tulinyamaza tu. Alafu huyo msichana tena tukienda kwa dom, kulikuwa na sign. Sasa tulikuwa tunaenda nyuma ya dom. Hapo nyuma ya dom tulikuwa tumeenda nyuma ya dom tunapata sign. Sasa hapo tunaenda kushika hizo sign, alafu tunaingia ndani. Sasa hapo kuenda ndani wanatuambia, wanatupa masharti. We kama Whitney fanya hii, we mwingine fanya hii, we mwingine fanya hii. Tulikuwa tunafanya kwa sababu hatukuwa tunakataa. Ukikataa ni kiboko. Sasa nilikuwa nimefanya hivyo. Tulikuwa tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea kufanya. Cha kushangaza, kuna siku nilikuwa mgonjwa kabisa. Ka nilikuwa mgonjwa, sikuwa najua chochote. Mimi nilishtuka ka niko nyumbani. Kufika nyumbani mamangu akaniuliza, mtoto wangu uko sawa kweli? Nikamwambia mama, mimi niko sawa. Eti hapana, ama umeshika mimba? Nikamwambia eti mama, mimi sina mimba. Eti mtoto wangu naonekana uko na ball. Then tukaenda hosi. Kwenda hosi kupima mimba, kaambia daktari pima kila kitu hata kama kuna ugonjwa. Nikamwambia mama, mimi sina mimba. Vile mamangu pia ni mkali, akaanza kunitusi, akaanza kuniambia maneno makubwa makubwa, nikanyamaza tu. Kumbe wakati ananitusi, yeye ananitusi na mimi nishaenda. Kwa sababu yeye ni muombaji, anaombea watu, ako na kipawa cha kuomba. Hata hizo nguvu za giza zikikuja, yeye wanamuona. Hata akitoka kazini, wanakuja tu na mamako anakuja sasa tunakuacha, tunaenda. Kurudi nyumbani, mamangu akaanza, mtoto wangu nini mbaya nawe? Nikamwambia eti mama, hakuna. Haya kula, sikuwa nakula chochote. Mimi nilikuwa nanywa tu uji. Uji yenyewe ndio nilikuwa nakunywa. Ananiambia eti mtoto wangu mbona siku hizi umebadilika hivi? Nikamwambia eti mama, mimi sijabadilika, mimi niko tu sawa. Eti saa nitaleta nyama mpike. Nikamwambia eti mama, mimi sili nyama siku hizi. Eti mbona uko na mimba? Eti hapana mama, mimi sina mimba. Eti niambie tu kweli. Ikafika saa 9, saa 9 mchana Nikaenda chini ya maji. Vile alikuwa nakuja watu wakanichukua. Nikarudi chini ya maji. Kurudi chini ya maji, nilienda hadi saa 6 ya usiku. Sikuwa napumua, sikuwa nafanya kila kitu. Huyo mkubwa wao, master wao akikuja, nilikuwa nawapea heshima, nilikuwa nakaa nikiwapea heshima. Sababu anaweza kuja kwa kiti, wazazi wangu hawaoni, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nawaona. Sasa wakikuja naenda, wasipokuja nafanya tu kazi vizuri, nakula sikuwa nakula, ile uji ndio nilikuwa nakunywa. Sasa nikakaa nikakaa. Mimi nikashtuka tu niko hospitali. Huyo daktari mwenye alikuwa na mimi mwenye alinidunga sindano, tulikuwa naye chini ya maji. Akanidunga sindano, kwenda kunidunga sindano mkono ikavimba. Mamangu akaanza kuomba, akaomba, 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 akaomba. Huyo daktari anamwambia eti mama, usiombe, achana tu na huyu msichana atarudi. Mamangu aliomba, aliomba, kuomba, nikapiga kwa heri, nikapigia kwa heri, alafu nikarudi. Kurudi mamangu akaniuliza, mtoto wangu nini mbaya? Nikamwambia eti mama, mimi sikutaki. Kuanzia leo mimi sikutaki. Kama usiwahi tena kuja hospitalini unaniona. Kama unataka kuniletea chakula, usiniletee chakula chako. Ambia baba ndiye akuje aniletee chakula, baba ananinunulia cake, biscuits, hizo vitu ndio ananiletea. Tena kulikuwa na mama mwingine hapo. Huyo mama akianza kwa ward, akianza ward ya chini hadi juu, ni maziwa kila mtu. Huyo mama pia alituma eti ateke watoto. Alikuwa anapea watoto juice na biscuits na maziwa. So huyo mama ndiye alikuwa anasema eti vile mamako ako hapa tumtaki, toa mamako. Hadi yule daktari alikuwa anakuja ananiambia eti hatutaki kuona mamako tena hapo hospitalini. Mamako anatumaliza, mamako anatuua. Sasa vile niliambia mamangu eti mama usikuje. Mamangu alikuwa anakuja kila mara, kila dakika, kila saa alikuwa anakuja. Na yeye kukuja alikuwa anafanya maombi. Na mimi sikuwa nataka maombi. Hadi kuna siku alinipea machungwa nile. Aliponipea machungwa nikala, akaniambia eti mtoto wangu, leo unatoka hapa. Nikamwambia eti mama, kwani mimi niko wapi? Mimi niko tu sawa. Unatoka hapa katika jina la Yesu. Kunipea machungwa nilitapika kabisa. Nilitapika, nilitapika. Yule mama kuleta machungwa yake akanipa tena nikala. Sikutapika. Daktari akasema eti tena wanidunge sindano ingine. Mamangu akasema hapana, mtoto wangu adungwi sindano. Mtoto wangu anampeleka kwa maombi. Kunipeleka kwa maombi ilikuwa vita. Mamangu alinitoa, aliomba off. Akanitoa eti mtoto wangu leo nataka tuende kwa pastor. Nilikataa. Akaniambia eti Whitney, nataka nikupeleke kwa pastor. Uko wapi? Nikamwambia eti mam, niko hapa. Akapigia pastor. Pastor akamwambia eti toa huyo mtoto hospitalini haraka haraka umlete hapa. Mtoto wako ametekwa. Kufika kwa nyumba mamangu tena kaanza maombi, kumaliza maombi yenu, ya unajua natusi hao watu wa devil worship. Aliwatusi, aliwatusi, aliwachafua, aliwachafua. Kuwachafua mimi ndiye alikuwa ananiumiza. Ananiumiza kwa sababu nisipofanya hizo vitu mamangu akiwatusi mimi ndo naenda kuchapwa. Sasa watu walinipeleka penye watoto wadogo wako. Hao watoto wadogo nilikuwa nachukua kitovu. Kitovu ya watoto wadogo, ukishachukua kitovu napeleka huko. Sasa hiyo kitovu ndiyo nyama, ndio maana ukiingia katika hizi dini wanakuambia usile nyama, usile samaki, usile dagaa ama fulu usile. Sasa hata nyama usile nyama ya mbuzi wala kondoo wala ng'ombe usile. Unakula tu nyama ya watoto wadogo. Sasa mimi nilikuwa napelekwa, naona watoto wadogo wamelala. Ukweli nao watoto walikuwa hata wako na nguvu ya kulia. Sasa wanaenda wanachukua kitovu. Hiyo kitovu wakishachukua ndio mnapewa mnakula. Sasa it's like mmefanya sacrifice. Hiyo siku mimi nilikuwa nakataa, mimi sikuwa nafanya. Sasa vile nakataa kiboko, nakataa kiboko. Walikuwa natoa damu yangu hapa. Hapa ndo wakishachukua damu wanaweka kitu ingine ka chuma. Ukikataa hiyo chuma ndio wanachukua nayo damu yako, wanakunywa damu hadi watoshe. Wanapanga foleni. Wakishapanga foleni, wa kwanza anachukua damu anakunywa, wa pili anachukua damu anakunywa, wa tatu anachukua damu anakunywa, alafu wa mwisho kabisa ni master wao. Master wao anataka kukunywa damu hadi unasikia kama umechoka. Ukirudi umechoka kabisa. Hasa kwenda kanisani.
Hao watu mamangu alinipeleka kanisani, pasta kaniombea, pasta aliponiombea hizo vitu ziliisha. Na pia unaweza pata mtu ako kwa devil worshipper, akishakuwa kwa devil worshipper unapata ako na mpenzi wake, ameenda nayo guest, ameenda nayo danguro, wanafanya hizo tabia zao hapo dangurini. Sasa wakishafanya hizo tabia zao, unapata kijana asha spend na dem, alafu huyu dem ama huyu kijana wameshamalizana hadi wakapanguzana, alafu unapata hizo spams zenye wameshatumia, hao watu wanachukua. Ukiuliza huyo msichana eti ama wametumia CD, kwa hiyo CD eti CD mimi sijui penye imeenda. Sasa kama we ni demu umechukua hiyo CD, unachukua unaweka, unairap, unaenda nayo. The moment malizana wale watu wamechukua, si eti hata hiyo CD eti wanaenda kutumia sijui nini, hapana, hawatumii. We mwenyewe ukishachukua, hiyo ni sacrifice yake yenye uliambiwa utumie. We mwenyewe ndio unaenda kuchukua hiyo spams, mnaikula, mnailamba. Mkishailamba hiyo tishu yenye mlitumia, mnatupa tena, wengine pia wanalamba. Kama mlikuwa wasichana 10 na mliambiwa mwende mchukue hii spams ya kila kijana, mnachukua hata kama ni damu. Kama we ni kijana uliambiwa eti uspend na msichana hadi damu itoke, hiyo damu ndio kila mtu atalamba, na ni damu mingi, si damu kidogo. Ndio maana unapata kijana kisha spend na msichana anasema eti chini ya tumbo sijui CD ni mbaya, CD kama Trust ni mbaya, CD kama Classic ni mbaya. Hapana, kuna CD mbaya, ni yale mapepo. Huyo msichana mwenye ulienda naye ama huyo kijana ulienda naye ndiye alichukua hizo vitu zako akaenda akatumia. Unapata mwingine CD iliingia ndani, alikuwa anafanya hiyo kitu kama anajua CD kaingia ndani, huyo msichana akachukua akawapelekea. Sasa watazamaji wenzangu wenye nimewambia kama inaweza kubariki ikubariki, na si raha, hatufanyi raha huko, ni mateso tunateseka sana.
Vivian, kabla umalize, kama wakati kunakuwa na ajali, sijui wakati kama huo sasa huwa nyinyi mnatumwa na mnatumwa kwa njia gani?
Ndiyo, ikifika wakati wa ajali, sana sana tunapenda mwezi wa 7, mwezi wa 4, mwezi wa 11 na 12. Unaenda wanakutuma kama mi ni agent. Sasa tufanye we ni mkubwa wangu. We mkubwa wangu hapo utaniambia eti Whitney, nataka uende, unataka damu. Nakwambia eti damu kaa gani, ya watoto ama ya ajali? Utaniambia eti hapana, nataka ajali, innocent blood ya ajali. Ajali tunaenda ndio. Tena wakati tunaenda pia we huko, kama we ni mkubwa wangu, huko umekaa kabisa. Unaniambia sasa hawawezi kukuona, kuna mtu yeyote anakuona. Umekaa kwa barabara, umekaa umesimama. Ukishasimama, unaenda unafanya kama ni gari ya kwanza imepita, inaenda tu inajilegeza kidogo kama inataka kufanya accident na itafanya. Ya pili pia hivyo. Ya tatu sasa nataka watu kaa 10. Kama ni gari ndogo unafanya. Unaenda unafanya mkono yako hivi, ama unaweza fanya hivi, ama unaweza fanya hivi, ama unaweza fanya love. Yaani hata kuna signs za macho. Ukiwa hapo unaenda unapewa kipawa ya macho, ukiangalia tu gari hivi. Hata tufanye tu mi hivi ni Whitney. Na nimeambiwa nataka damu, imebaki tu dakika 2 nataka damu na niko hapa kwetu. Naweza toka kwenda barabarani, afu kuna tu sign ya macho, nabadilisha tu macho na kuna mwenye anaweza kuniona. Pastor tu ka pastor ako mwenye ako na roho, anaweza ona huyu msichana amefanya kitu. Na natoa macho, gari imeanguka. Tena mimi hapo wa kwanza na nitafika hapo wa kwanza kusema nini mbaya, nini mbaya, na mimi najua chenye imefanyika.
Sasa pengine mimi siko kwa devil worshiping ama Illuminati, ambayo pia utatueleza uhusiano kati ya Illuminati, devil worshiping na hii ingine Freemasonry. Sasa pengine nifanye hizo ishara na mimi siko huko, yaonyesha nini?
Yaonyesha kwamba ukiwa kwa devil worshiping unapewa ishara yao. Like unaweza kupewa hapo ukienda unapewa karatasi. Hiyo karatasi kuna signs zao. Hiyo ni devil worshiping. Alafu Illuminati pia hivyo. Na lakini Illuminati ni the same as Freemason kidogo, na sio signs yenye mtu wa Illuminati atafanya.
Ni the same as mtu mwenye ako kwa Freemason atafanya, but ni kidogo tu. Freemason unajua wanaenda wanafanya mingi kabisa. Illuminati pia wanafanya mingi, na devil worship wanaweza kukupea signs tatu. Unaweza kupewa hii, unaweza kupewa hii hapa ya mkono yangu, unaweza kupewa love. Sasa hata kijana akikwambia eti I love you, hata unamfanyia I love you too, hapo umeshamteka tu, kumfanyia tu sign umemteka. Aya, Freemason unaweza kupewa hii ukienda kanisani. Bwana Yesu, hata kanisani saa hii tuwe keen na pastor. Hawasemi Bwana Yesu. Hiyo Yesu hautaji. Bwana asifiwe katika jina la Yesu, katika jina la Baba, kama katika jina la Bwana. Hawasemi jina la Yesu. Nanyi pia mtasema amen mchungaji. Hivi ameshawafunga kila mtu na ameshawateka. Halafu kuna pia hivi. Mtumishi wa Mungu amekaa hivi kanisani, umeenda kanisani umekaa hivi. Unafungia pasta maombi. Hautaki pasta kusikia. Sasa kila mtu ameconcentrate kwako, unatoa ushuhuda. Bwana amenitendea mema, amenifanyia kila kitu. Hivi umefunga kanisa, hata pasta afanye nini kanisa iendi.
Sasa unakunja hadi miguu.
Unakunja hadi miguu nilivyokunja hivi. Umefunga maombi, umefunga kila kitu. Alafu pia kuna zingine, mi najua hizo mbili, na pia kuna zingine dadangu aliingilia naweza atawaambia mingi, mi hiyo ndio najua.
Sasa wakati we mwenyewe umechukuliwa damu, kwa wakati huu wajihisije?
Hakuna, huwezi kuhisi vibaya kwa sababu tu ni normal. Unaona tu ni kitu normal. Sasa ukishaombewa ukatolewa hapo, ndio utaona hii alama inabaki. Penye walikuwa wanachukua damu inabaki, kama ni alama, kama ilikuwa alama round hivi utaona. Na vile hiyo kitu pia ilikuwa inaingia, kama ilikuwa naweka hivi, hii alama itabaki.
Sasa we mwenyewe ulikuwa unapewa vitu kama gani?
Mimi mwenyewe alikuwa ananiambia nende nitoe kitovu ya watoto wadogo wachanga. Na mimi sikuwa naenda kutoa, ila sikuwa nimekula nyama. Mamangu alinigundua. Nilikuwa like ilikuwa one week, the second week sasa nilikuwa nataka kutoa sacrifices. Mamangu akanigundua. Ndio nikaenda kutolewa.
Tuseme kuna hivyo vitu ambavyo pengine waweza pewa na hao watu. Nguo, nini, nini, ama
Unaweza pewa hata roho ya ushirati. Vile we umekaa hapo, hata niwe mbaya kivipi, hata niwe kilema, na lakini nikikuja kwako unanipenda kabisa, unakuja kwangu tunaenda tunafanya na wewe kimapenzi. Tena yani mimi nikitembea kila mwanaume ananifuata tu. Haya, nguo unapewa. Nguo kuna zingine zimekuja Dior. Dior imekuja, hiyo ni yao. Kuna ingine imekuja Vilon. Tena hawaandiki sign yao, hawaandiki jina. Kama ni simu imeandikwa V na L imepita hivi. Hiyo ni yao. Hadi kuna sahani. Unaweza kwenda kununua sahani dukani imeandikwa CK. Hiyo CK ni yao. Hata nguo tu hizi za mtumba ukiona vizuri kama uko na macho ya kiroho, hizi kama watu wenye wametoka hapo, tunajua hizo nguo. Hadi hizi rugged clothes, sweatpants ni zao. Kuna zingine ni zao, sasa unaangalia vizuri.
Sasa wetu hizo ndizo faida ulikuwa unapata kutoka kwao ama bado kunazo zingine pia?
Hapana, vile niliombewa, walichukua kama ilikuwa kalamu, kitabu na machungwa. Hizo ndio vitu zenye walikuwa wananidai. Sasa kwenda pasta aliniambia eti hizo vitu zimeshaenda. Si mnataka machungwa, machungwa iko kwa choo. Endeni mchukue machungwa ndani ya choo. Nyinyi ni watu wachafu, mnapenda vitu chafu. Walienda na kila kitu.
Sasa ni rafiki alikupea chungwa au hii ulipewa na nani? Chungwa, kalamu, kitabu?
Ni rafiki yangu mpendwa.
Alikuwa mvulana au msichana?
Alikuwa msichana.
Okay.
Tena hao maagents wao ni warembo kweli kweli. Ni warembo, wako na figa, wako na kila kitu. Ni warembo. Hata akikuja saa hii Atembea hata kama we ni kijana, ukweli utasema tu, huyo msichana ni mrembo. Ukimuita atakuambia nataka namba, nitakupea namba, namba nataka ndio nakupa namba. Tena nataka pesa, nitakupa pesa, kila kitu nataka atakupa. Na vile anaongeza kukupa hizo vitu, ndivyo damu yako inaenda na jina lako linaenda.
Sasa Witi, mimi nitajuaje huyu msichana ni wa huko na huyu tu hayuko huko? Ni vipi nitaweza?
Kama mimi niliyeingia, mi nitajua hata kama ni kijana amenikujia, nitakuangalia macho.
Mm. Mhm.
Unaangalia macho, unajua kuna hao watu wakikuja kwako, unaangalia macho ya mtu. Mtu kijana akikuja kwako, kitambo nilikuwa naogopa na lakini saa hii siogopi kuangalia macho ya kijana. Akikujia eti, mrembo we ni mrembo, mi ni mrembo kweli. Sasa unaangalia macho ya msichana, ukimwangalia utaona kama macho yake inazunguka, inazunguka. Na lakini kama kukujia, mi napenda kuimba sana nyimbo ya Mungu nikitembea. Mungu aliniambia eti kama unataka kutembea mtu wangu kwa Mungu, unaimba, hizo vitu zinakuja.
Mm.
Sasa mi nikiimba tu, nikutane na mtu mwenye ako kwa devil worshipper, anakuja na ataogopa. Mi naangalia macho, alafu mkono. Mtu anaweza kuambia, msichana, ni aje, mambo, yani uko fiti.
Mhm.
Anafanya hizo signs. Ukiona dem anafanya hizo vitu, jichunge sana. Sahi hata watoto wadogo wanateka hadi watoto wadogo. Unaweza kukutana na mtoto mdogo barabarani eti unamsaidia. Mtoto gari inaenda kumgonga, acha niende kumsaidia. Ukishamsaidia, yeye ataenda na wewe umebaki. Unauliza, na yule mtoto ako wapi jamani? Ako wapi? Ako wapi? Kama mtoto amesha kukuteka. Sasa saa hii vijana ama wasichana wenye wanatongozwa na vijana, angalia mavazi. Kwanza saa hii hata wamechukua damu hati hao machokora.
Mhm.
Chokora anaweza tu kuja kwako, anakuchokoza ama anataka kukupiga. Usirudishane na huyo kijana. Fanya vitu zako, nenda zako.
Sasa wewe ilikuwaje ukatoka huko? Na alafu kisha utasema ujumbe wako wa mwisho kwa wale wanaokutazama, kisha tutaweza kusikia kutoka kwa dada yetu mwingine.
Mimi niko na mama mwenye ako katika Kristo. Tena hizo vitu zikifanyika, ananisaidia sana. Sasa mimi mamangu alijaribu kabisa akanitoa kwa sababu hao watu kweli wanatesa watu. Kwenda chini ya maji sio raha. Kufanyia shetani kazi. Unajua Mungu ukimfanyia kazi, utamfanyia kazi, unaomba, unapeleka moyo wako, unamfanyia. Na shetani huwezi kupeleka moyo wako, atakuuliza kwani moyo wako ndio ilikuleta hapa? Sisi hatutaki moyo wako. Sisi tunataka tu damu. Damu kama ni mama, kama najua mamangu ni Mkristo watataka mamangu. Sasa wanataka baba yangu. Ndio wanamtaka. Baba ndio wanataka. Ndugu yangu alikuwa anapenda sana kuniambia tunataka ndugu yako. Huyo ndugu yangu by that time hakuwa hapa, alikuwa Nyakach, Kisumu County, ndio walikuwa wanataka. Mimi niliwaambia eti hapana, mimi siwezi kuua kwa sababu sijaua mtu yeyote. Sasa mimi napenda mamangu. Mamangu ananisaidia sana kwa maombi. Kitu ikifanyika mamangu anaona, na pia dadangu watatu pia anaona. Kama uko na pete ya devil worshipper, atakuja tu anakuambia eti wewe uko na pete. Anakuja anakuambia wewe nakuona kama uko na pete. Chukua hii kitu ama kama kitu nataka kufanyikia nakwambia eti nataka upeleke sacrifice kanisani. Anakuambia chenye unapeleka. Mimi sasa napenda wazazi wangu na sitaki chenye naangamiza wazazi wangu.
Oh, huyo ni Whitney. Whitney, we mwenyewe kuna ajali yoyote we umewahi tumwa? Umesema kwamba njia za kutafuta au kuwachukulia damu ni kupitia ajali, kupitia njia hizo tofauti au kwenda kwa hospitali.
Ajali bado. Ajali ukitaka kufanya ajali unapewa cheo. Ukishapewa cheo unaweza pewa kitu kama devil worshipper, unaweza pewa ring ama necklace. Sasa hiyo necklace una attract nayo mtu. Ama driver akikuja kuona, msichana panda gari. Sasa wakati umepanda gari unapewa. Mimi sikuwa nimepewa hiyo. Mimi walikuwa wananiambia niende hospitalini nichukue watoto wadogo, nichukue kitovu. Sikufanya chochote. Mamangu alinigundua kabla.
Agone Nyasaye manyalo gik moko duto erokamano nikech en e wuon ngimana, en e wuon tekona, en e wuon gimoro amora. Nyinga iluongo ni Jacinta Achieng' Umoja, an e min nyiri motimo nenogo. To adier kaonge Nyasaye ok wanya nyalo, wan jo Kristo, wan joma noyie ni waluwo Yesu Kristo. To adwa wacho ni gigi katimore to nochuna mondo amany kaka anyalo konyo mine gi wuone gi vijende gi nyiri. Ok anyal wuotho, I can't walk, siwezi tembea kwa hizi machurches nikifanya testimonies, siwezi tembea peke yangu, siwezi tembea nikifanya testimonies. That's why I called this man to come into my house niwaeleze vile hizi vitu zinatendeka, vile watoto wadogo wanatekwa, wamama wanatekwa, wababa, vijana wote, sisi wote tunatekwa. Na kama ukijua kwamba umeokoka, umeamini Yesu Kristo kama mwokozi wako, tafadhali kaa tu kwa hiyo njia, usiwe na njia mbili, usiwe na huku na kule, alafu ikifika siku ya madhabahu unaenda kusimama kwa madhabahu. Hapana, Mungu wetu ni mtetezi wetu. Yeye ndiye alichagua kijana wake mmoja aje afe kwa msalaba ndio tupate uokofu. Tena mi naonea wamama yule anasema kwamba ameamini Mungu, kama amepaka lipstick, ameweka hizi weave earrings, artificial nails, alafu najua vizuri Mungu. Sasa unaweza pata mtu ameokoka, amekiri Yesu ni Bwana na amesahau tena, anasema kwamba Mungu haukuniumba vizuri. Unaenda kuongeza vitu vingine kama lipstick, unaongeza vitu zingine kama study, hizi weave za nini? Na Mungu alikutengeneza vile Biblia inatuambia sisi wanawake tulitengenezwa. Kaa vile upo, hiyo upendo yenye Mungu alikuumba nayo, kaa nazo. Ukiweka artificial nails kwa vidole, unaambia Mwenyezi Mungu kwamba haukuniumba vizuri. Tena una compete na yeye, unaongeza za setani kwa mwili yako, na hapo una serve which Mungu una serve? Una serve Mungu mgani? Eh? Tena unaongeza lipstick, what for? Eh? Mungu alikuumba akisema kwamba huyu mwanamke, huyu msichana wangu nataka nitengeneze vile mi nataka. Sasa tena anasema kwamba Biblia imeandika kwamba yani hakuna, yani sasa unajua nini? Chamo chiek mang'eny, lakini hakuna wenye wanaweza fanya nini, wanaweza enda kwa harvest. Kusema kweli watoto wetu wanateseka, na ukikimbilia pastor, pastor pia anakimbia, anaogopa kuombea watu. Kwa nini? Na umeitwa. Sisi ukijua kwamba we umeokoka, ita Mungu wako na Mungu aliweka mtoto wake kijana wa kipekee kwa msalaba. Hilo damu inamwagika kwa msalaba, hiyo damu iko na nguvu, hiyo damu iko na nguvu. Na ukiambiwa kimbia kwa waganga, mnakimbia. Na sheria ya Mungu tumeacha kwa nini? Watoto wanateseka, mapastors wetu wanatusumbua, wanaenda huko wanaleta powers. Eh? Ukiwa na Mungu, Mungu atakupa chochote natendeka kwa nyumba yako. Hata kama mtoto wako ameingia kwa devil, kusema kweli, ukiamini Mungu utajua na utaona. Bila Mungu kwa hii generation tunayo sahihi, hatutatoboa bila Mungu. Tena mimi nawaambia kwamba amini msiamini, Setani amebaki na kamba moja, ile nyororo Yesu alienda chini akafunga. Sasa hii ameshafungua hizo kamba, amebaki na kamba moja. Siku ya 66 imefika, na tusipoamini Yesu Kristo utakimbia wapi? Na tena Mungu tena atashika tena huyo setani, na hapo ndio tutaona ni setani gani anatusumbua. Saa zingine ni kitu kidogo kama panya ndinakusumbua. Tukimbilie Mungu, tuombe Mungu, tuambie Mungu maneno zetu zote, tuwachane na marafiki, tuwachane na pasta, sababu pasta anakuja siku ya kanisani, akitoka kanisani hapo haujui anafanya nini. Jua Mungu, Mungu ni nani? Jua Yesu Kristo, kazi ya Yesu Kristo ni nini? Damu pale kwa msalaba inatiririka mpaka sahihi. Kazi ya hiyo damu ni kazi gani? Tukisajua kwamba hii damu inanifanyia hii, Mungu ananifanyia hii, Yesu Kristo ananifanyia hii, tafadhali tukimbilie Mungu, Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anajua, ako na nguvu zetu. Hata kama unapitia dada, usharati si maisha, uwizi si maisha, pesa si maisha. Yesu Kristo ndio maisha. Ukiwa na yeye, hata mimi hawa watoto wangu wangeenda.
Hata mimi mwenyewe wangenichukua wangenipeleka. Na ni Mungu tu, siwezi jigamba ati nina nguvu. Ni Mungu ndiye ako na nguvu, ni Mungu ndio kila kitu, ni Mungu ndio Mungu, ni Mungu wa leo, wa jana na milele. Ukijificha ndani yake hakuna kitu utakosa. Tuwachane na maisha ya duniani, tuwachane na tamaa ya duniani, tuwachane na maisha ya jirani. Hata kama umeona jirani anakula vizuri na we unakunywa uji kila siku, chai yenye haina sukari, shukuru Mungu, mwambie thank you my living God, thank you. Tuache tamaa. Tena maisha yenye tunayo kwa nyumba ndio inafanya watoto pia wanaingia tamaa kutoka kwa Mungu, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama uko na shida kiasi gani, piga magoti na Mungu atakutumia pasta wako. Kuna vitu kama hii Biblia hii imeongea kila kitu. Tena tunatumia anointing oil, iko kwa Biblia. Unaweza enda kuombea, iko kwa Biblia. Hii inamaliza pepo, hizo pepo zote ukitumia anointing oil. Tena tuko na living water hii. This living water si ati iko na nguvu kuliko Mungu. Hata hii sio iko na nguvu kuliko Mungu. Kama unatumia unaambia Mungu, amini kwanza. Ukishaamini, ambia Mungu kwamba Mungu, hii natumia kama damu yako. Hii natumia kama damu yako. Na unaomba na unaamini. Tena unajifanya kwamba hii ni damu ya Yesu. Na unanywesha watoto wako. We mwenyewe unakunywa. Na kila kitu takuwa sawa. Wapendwa, hii mafuta Mungu naye imeongea nayo kwa hii kitabu. Hii mafuta tunatumia inavunja nguvu za giza zote. Hizo nguvu za devil worshippers unatumia, hii ni kama fire, moto hii ni kama fire wa Yesu, na watachomeka na watalia na wataongea na tena walikuwa wanatesa watoto wangu, na nikitumia hii mafuta wananiambia tafadhali mama, usitumalize, usituchome, usiharibu madhabahu yetu. Na si ati imeshinda Mungu. Unaamini kwanza na unatumia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukimbilie Mungu. Lazima tukimbilie Jehova Jireh, Jehova Rafa. Yeye ndio mwenye kila kitu. Dada, hata kama unapitia, unaweza fikiria, unaweza shika jirani wako. Hati jirani anaua watoto wangu, jirani ndiye anafanya niteseke. Si ujirani. Kama watoto wangu hawa wawili, umesikia vile wanafanya, eh? Na sasa watoto walikuwa wanataka hata kunipiga. Kama singekuwa neno la Bwana ningesema jirani anafanya hivi hivi kwa nyumba yangu, na watoto wangu wenyewe ndio walikuwa wanakosa amani. Hata katiba peke yake kwa nyumba haiko saa hiyo. Saa hiyo ni kupigana vita. Hata kuna siku moja alichukua babake, walienda kununua vitu, aliweka babake kama alikuwa kichaa. Babake alikuwa anatembea kila doa anatafuta avocado. Avocado tamu, avocado tamu. Anateka babake. Na ukiona hivyo wewe unakimbilia mganga. Badala ukimbilie Mungu, mganga. Badala ulize Mungu neno, mganga. Bwana Yesu asifiwe. Tuone vile tunaweza saidia nyumba zetu. Amen. Ni Mungu ndiye anaweza. Hata pale unafanya kazi usifikirie. Ukisoma kitabu cha Zaburi, Zaburi 51 51:6 hapo inasema kwamba wanakaa wakiangalia my footsteps, wanaangalia nafanya nini, na Mungu mwenyewe wakisafanya hivyo ndio wameona huyu mama ameokoka au masetani hao, wacha tumjaribu tumpige mishali hivi. Na wakipiga Mungu anashika, wakipiga Mungu anashika. Ndio mimi nasema kwamba devil is a bad thing. Devil is a liar. Hakuna siku setani kama ni mzuri, wanateka watoto wangu wakitaka kujua huyu mama ameokoka, tunataka tujue uokofu wake. Hivyo ndio wakiteka watoto wanaenda nao chini ya maji, Mungu anaenda na waokoa. Ndio mimi naambia devil kila saa, ye ni mjinga, ye ni mdanganyifu, alikuja kuiba na kuharibu na kuua. Hivyo ndio nimegundua nikasema setani hawezi teka mtoto wangu aende na yeye. Hata sasa nawaambia hawana nguvu kwangu. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen.